Bwana Yesu apewe sifa. Lijue kusudi la mwito wako. Kuna umuhimu wa kujua kusudi, kwa nini upo kwenye kanisa, tena ili lililo hai. Utasema pengine yamekufa. Nikisema hili lililo hai, manake la waliookoka. Kokote duniani lililookoka linaitwa lililo hai. Kwa hiyo tunaungana dunia nzima kuwa kanisa moja lililo hai. Kuna makanisa ya wasiookoka, hata kama watu walioko ndani wako hai, lakini linaitwa limekufa, halina uhai. Uhai unatokana na uokovu, kama inavyosemwa katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4, ambaye anasema ambaye watu wote hutaka, ambaye anataka watu wote wapate kuokolewa, wapate kujua iliyo kweli, wapate kuokolewa. Ambaye nani huyo? Ambaye ni Kristo Yesu au Mungu Mwenyezi. Anataka watu wote waokolewe ili wapate kujua iliyo kweli. Na kama hawajaokoka maana hawajui kweli, na kama hawajui kweli maana wamepotea, na kama wamepotea wamekufa. Waliookoka wamepata kujua iliyo kweli, na kweli imeweka huru, na kama wapo huru maana wapo hai. Ni wale waliookoka. Japo hata makanisa waliookoka wapo wasiookoka, tunaendelea kuwahubiri ili waokoke. Ila masikio yakiendelea kupata sana kusikia bila kuokoka, huwa yanakuwa kiziwi, hayasikii tena. Neno gumu. Kuna dawa zingine huwa wanakunywa, unakunywa, unakunywa mpaka inakuwa haifanyi kazi tena. Wanatafuta dawa nyingine ili lete tibabu, manake ili imeshakuwa imezoeana na vile vimelea, kwa hiyo haiui tena. Yamkini na wengine wapo kanisani wamesikia mengi, mwisho wakaziba na masikio hayawahusu tena. Lakini ukiwa umeokoka ujue upo hai. Sasa kama upo hai, ujue kusudi la kuwa hai ni kwa nini upo. Hukuwa kwenye makanisa yaliyokufa, upo kwenye makanisa yaliyo hai. Una faida gani katika makanisa yaliyo hai? Moja, kanisa hilo linafaidika nini na wewe kuwepo? Mbili, wewe unafaidika nini katika kanisa hilo kuwepo? Hayo ni maswali ya kuendelea kujiuliza. Japo mara nyingi tunapobadilisha mtindo ule tuliokuwa mara ya kwanza kusali kwa waliokufa, tunakuja kwa walio hai, huwa tunakuwa na maswali mengi. Hivi watanielewa? Hivi nimekuja kufanya nini? Mimi nimeokoka. Jibu linakuja, umekuja kufanya nini? Kwa sababu nimeokoka, nimekuja kwa waliookoka. Kwa hiyo nimekuja kujifundisha nipate kumjua huyu Mungu wa waliookoka yukoje. Kunakuwa na spidi fulani, lakini kwa kadri unavyokwenda tunaanza kujisahau, tunaona tumeshafika, tunaanza kuwa wa mwili. Kama Paulo anasema, mlianza rohoni, sasa mnaenda kuishia mwilini. Ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaloga? Au ni nani aliyepunguza lile fikiri la kwanza? Umekuja kufanya nini? Na ukawa na majibu, nimekuja kujifunza Mungu wa waliookoka. Ukawa na bidii ili kumfahamu Mungu wa waliookoka. Sasa mbeleni ukawa na mazoea, na mazoea yakamea, yakachukua nafasi, yakaanza kutufanya kuwa wa dini hii, sio wa wokovu, kuwa wa dini hii. Kwa hiyo yaende yasiende, mimi ni wa dini hii.
Ndio Paulo anasema imekuwaje mlianza rohoni, sasa mnamaliza kia kwenye mwili, imekuweje? Manake tumesahau kujifikiria, hivi tupo kwa faida ipi? Kwani siwe kule kwingine, nipo kwa faida ipi? Na kanisa nililopo linafaidika nini ninapokuwepo mimi? Hello? Basi tulikuwa tunaangalia kwa ufupi sehemu moja ya mtu ambaye hakujua, akajisahau yupo kwa makusudi gani mahali alipo, na akakumbushwa kwamba ulipo hapo hivi unajua kwa nini umekuwepo hapo. Alipokumbuka akachukua hatua na kwenda kwa force ili kutimiza kusudi ambao kwa nini yuko pale. Haleluya. Bila shaka inawezekana kwa ukubwa wa namna utakavyozidi kusikia, inawezekana kutatokea mabadiliko hata kwako, kuchukua nafasi ya kubadilika kwa force, sio kwa kidogo kidogo. Haleluya. Nilikuwa najielezea kichwa kwa nini kimeandikwa, na bila shaka tumefikia mahali. Tuangalie kitabu cha Esther sura ni ya 4 mstari wa 12 na mpaka wa 17 tu. Esther sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 17. Tuweke macho yetu hapo. Nasoma. Neno linasema hivi. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka na nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na uokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako, na mlango wote wa baba yako, au uzao wote wa baba yako. Kama kuna ndugu zako kokote waliko hawatakuwa salama, kwa sababu wewe umefikiri utajisalimisha hapa. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa njia ya kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana. Maana tukaweza tukafunga kama tunavyofunga sisi mchana tu, usiku hakuna. Akasisitiza usiku na mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga ili vile vile, tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Ako tu. Kwa nini Mordekai anafoka kwa maagizo mazito kuwatuma wale wakamwambia Esther, mwambieni adhani yeye kuwepo nyumbani mwa mfalme ndio tiketi ya kupata wokovu au amepona. Kwa hiyo haoni uzito kwa Wayahudi wengine ambao ni ndugu zake kwamba wataangamia, kwa sababu yeye yupo kwenye mkono wa mfalme. Kwa hiyo anajua hatasalimika. Asijidhanie hivyo tena, na akinyamaza ajue kwamba Mungu atatokelezea, ana njia nyingine, sio kwamba hiyo ambayo itakiwa utumie we Esther, na ukinyamaza usisikilize hiyo sauti, sio kwamba Mungu atawacha Wayahudi waangamie. Atatoa njia nyingine ya wokovu, watapona, lakini sio hiyo aliyoiandaa tangia mwanzo. Ila kwa kuwa kuna mtu amenyamaza, hataki kujua kusudi lake, atatokelezea. Lakini wewe unaofikiri upo salama, utaangamia wewe na mlango wa baba yako au na watu wa mbali wa nyumba ya baba yako, badala ya Wayahudi wengine wote. Lakini anamwingizia wazo, wewe hebu fikiria, wewe ni Myahudi kutoka kule Israeli, umekuja kuwa malkia huko mbali, huku Babeli, huku wapi? Yes, umekuwa malkia, umefikiri wewe upo bora kuliko mabinti wote wa nchi hii, hata upendwe na mfalme uonekane bora. Hii yawezekana ilikuwa nafasi ya Mungu kutengeneza mlango kabla hajatokea, ili wewe uje kuwa mlango wa kutokea Wayahudi wasiuawe. Hilo ndilo lililompelekea kuamka Esther kujua, kumbe yawezekana ni kweli, sikuja hapa kwa ajili ya kuwa malkia, nimekuja hapa kuwa mlango wa Wayahudi kuokoka, wapone katika hiki kisa ambacho kipo mbele yao, ambacho mjomba wangu Mordekai amenieleza. Na Wayahudi wote wapo kwenye msiba mkuu wanalia, kabla hawajakufa wajililie kwanza, maana wanaenda kufa, waraka umeshatolewa. Hilo likamwingia kwamba mimi si mke wa mfalme, mimi ni mlango wa kutokea wokovu kwa Wayahudi ambao sasa wana msiba katika moyo. Ndipo alipogundua kusudi, akaforce vyovyote itakavyokuwa lazima waokoke, vyovyote. Halo, hayo ndio yalitokea kipindi kile. Nini? Alikuwa kwa mfalme anajua nimependelewa, ni mrembo, nimechaguliwa kupita wenyeji, mimi mgeni nimepata nafasi ya kuwa ikulu, mahali pazuri. Baba alinizaa, mama alinizaa vizuri, mpaka mfalme ameniona, tena ni mgeni kabisa. Haya mambo mazuri. Na Mordekai kipindi kile anamruhusu, na wewe nenda kaichanganye na hao, lakini hawakujua kwamba ni mpango wa Mungu. Ilikuwa kujaribu. Inawezekana na Mordekai aliona yule mtu wake Esther au ndugu yake au mtoto wa ndugu yake kwamba ni mrembo, anaweza akachukua ile nafasi. Maana Wayahudi inaonekana kwa asili walikuwa na sura nzuri. Uone tu Daudi anavyosifiwa kwamba alikuwa mzuri wa sura, kwa hiyo anavutia. Hebu sikilizia, kuna huyu Yusufu alikuwa mzuri wa sura akamvutia mke wa Mke wa mfalme Misri kulikuwa na wanaume handsome wengi, lakini hawakumfikia nani? Yusufu ni mzuri wa sura. Daudi mpaka mfalme Sauli anauliza, ni kijana wa nani huyu? Kwanza ni mzuri kwa muonekano. Sipimi wa mama wakati ule wanaotaka mahindi sana, takuwa walikuwa wanapoteana. Halo, ya, ndio, ukipima hiyo hesabu unavyoendelea, hata ukiangalia sifa za Sauli, japo alikuwa na sifa ya kipekee ya urefu, lakini na kasura kalikuwa kanaitisha. Inawezekana na Esther alikuwa ni mzuri. Mordekai alivyoangalia angalia mabinti wa wale watu, sijui ni Wasafi tungewaita wa namna gani. Inawezekana walikuwa wa Kiarabu, japo wa Kiarabu Arabu walikuwa kwao huku Kanaani huku na nini. Waarabu, unajua Waarabu wanapua kama lungu limekaa hivi. Bye. Inawezekana na wa kike wako hivyo hivyo. Akaona Esther anaweza akachukua hii nafasi. Akasema na wewe chukua, jitakase. Sio jitakase kwamba najisi, vya kujita, yani ajilembe kwa kadiri inavyotakiwa wasichana. Nenda na wewe kachanganyikana. Kuna watu wameimba wanasema Esther hakujilemba sana kama wanavyojilemba wana wa dunia. Niende huko mbele kidogo au niache? Kwa kuwa nimepeleka bali niende pale mbele kidogo, siendi mbali sana. Kama wana wa dunia wanavyojitahidi kujilemba ili avutie mtu, hata kama hakuwa na shida ya kuangalia aangalie. Sasa sio mtu, mwanaume anavyopita alazimike kuangalia. Wanajilemba na hayo maubunifu wa urembo. Inaonekana kuna mwanamke mmoja anaitwa kahaba, anaitwa kwenye Biblia anaitwa kahaba, ndio ameelezewa kwamba ndiye alikuwa na tabia hiyo. Anaitwa nani? Lea. Anaitwa nani? Yule aliyetengeneza nywele na wanja na nini, anaitwa nani? Tuache kumtaja kwa sababu watu wanajua nitakwenda ushindwe, ushindwe, sishindwi, naendelea endelea kidogo. Yule ndio mwanzilishi ili watu wamtazame. Kuna mwingine naye alimtega mkwe wake, Biblia inasema akavaa nguo za kikahaba. Zile kwa nini zinaitwa kahaba? Za kulazimisha umtazame. Japo kwenye kutazama kuna mengi. Unaweza kutazama kwa kumshangaa au kumtazama kwa kuvutiwa. Sasa kwa sababu anaitwa kahaba, walio wengi huwa tunatazama kwa kuvutiwa jinsi alivyo jiremba, analazimisha. Ndio maana hata Wakushi hawataki ukushi wao, yani weusi, wanalazimisha wawe weupe. Kama mtu mmoja alikuwa nimeona kwenye, ilikuwa clips, si kwenye kitabu au kwenye simu, hiyo nasema inasemekana kufikia miaka kadhaa kiumbe kinachoitwa cheusi hakitakuweko duniani. Kwa sababu kila mtu anaukataa, anajaribu kujichua. Mafuta yanakataliwa, ndio hayo yanatakiwa duniani. Yale wanaokataa, mtu akijipaka anaendelea kuwa mweupe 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 mweupe, lakini yana madhara, yanaharibu ngozi. Yale yana bei kubwa madukani na ndio kila mtu anayauza. Utasikia hayawekwi hata sample kwa sababu serikali imepiga marufuku. Lakini kwenye stock yapo mengi.
Kwa hiyo wanajuana, hata wale wasambazaji wanaokuja kuchukua jumla, kuna jina wanalitaja kwa wauzaji, alafu anaenda anamfungia, yani ni kama banki wanaifunga, wanapeana, haionekani kwa watu. Inamfanya hasa, japo wanaume nao ni wachache, kuna wanaume nao huwa wanajipaka yale mafuta kujaribu kubadili ngozi yao, lakini Esther hakupewa ile. Waimbaji wale niliosema walikuwa wanaongea kwamba alienda kama msichana asiyezidisha usichana. Maana kuna ni wasichana lakini wanazidisha usichana, anabadilisha ngozi, anabadilisha kucha, anabadilisha kila, yani anakuwa tofauti. Na nilikuwa naongea na kipindi na CGM kwamba unajua msichana ana ngozi moja ni nzuri nyororo, yani hahitaji mafuta mengi, hata ukirusha tu ile bodyline anaonekana amepaka mafuta ya thamani kwa sababu ya ile ngozi yao ni nyororo sana. Sasa kwa sababu watu wanapenda kuwa weupe, wanatoa ile yenye kuvutia ile nzuri, wanapaka mafuta ya kuchubua ya kutoa weusi waweke weupe. Sasa hata msichana anaonekana sasa kama amekomaa, yani ni kama mama, hana ile tena nakshi ya kisichana, ameshaitoa. Lakini umuone yule ambaye amejiamini yeye ni msichana, ana kale kangozi ka asili kanavutia hata kama keusi. Ndio maana weusi wanaolewa nao kwa sababu kangozi kale kanavutiwa. Anaachwa yule aliyejichua chua ili apate weupe. Akiangalia mbona sura haionekani ni mkubwa ni mdogo, imekunjamana kwa sababu wakati mwingine ikikosa virutubisho, mafuta mazuri, inakunjamana badala ya kuvutia. Kila wanaangalia ni mshangazi au ni msichana. Kama utaona watu wanaogopa kwa sababu hasomeki, ameharibu. Sivyo ilivyokuwa kwa Esther. Inawezekana wale wengine hawakupata sifa, inawezekana walifanya kazi ya kubadilisha ile asili walionayo. Hiyo inaonekana warembo zaidi, kumbe ndio wakawa wabaya zaidi. Esther akachukua ile nafasi, na kwa kuwa wana sifa ya Kiyahudi ya kuwa wazuri, basi akachukua. Lakini ule uzuri ni Mungu aliuweka ili apatikane kwenye lile taifa. Huko baadaye ambao kuna mtego Mungu aliuona ili awe mlango wa kutokea. Halo. Kwa hiyo mnaohangaika kubadilisha ngozi na nini, msifanye hivyo. Kaa katika ile hali ulionayo. Ikiwezekana acha hata yale mengine ya kuweka, lazima niseme kwa sababu tunaenda mbinguni, za bandia zile mpaka huku zile, kuwa kama ulivyo, yani anavyokuona akuone hivyo hivyo ulivyo. Ujipambe mafundisho ya kanisani, kuwa mnyenyekevu, mtumishi. Kila wakisema usafi upo, kama mwanakwaya ukosi, kila siku akiwaangalia anakuona na nini, anajua huyu ni mtu. Hao wengine sio watu, ni mangedere. Huyu ni mtu. Kwa hiyo anakuwa, ndio mambo ya kanisani, anakuwa katika kuangalia anapofika kijana kuoa, anataka mtulivu, apate mke wa kutulia naye. Na akiona unazidisha kuweka yale madubwasha dubwasha ili uvutie kinguvu, anasema huyu atanisumbua, atakuogopa. Huyu atanisumbua, atakuogopa. Kwa hiyo kaa ukiwa safi katika hali ya kama msichana. Au wanaohangaika na hizo mbwembwe zingine, na mimi nawaruhusu waendelee kuhangaika na hizo, ni wamama. Halo? Ili kuendelea kujiboresha. Anataka kurudi kwenye ujana lakini haiwezekani, ameshaupita.
Kangozi kalikuwa kananyoka nyoka kanavutia, sasa kametoka. Kwa hiyo anatafuta vitu vingine vya kubambikiza angalau arudi kwenye hali yake. Na baba alivyo na macho mengi, ili aendelee kuangalia angalau bado yupo kwenye fomu. Maana kichaka sana wanaanza kuinua macho na kuangalia kwingine. Ili hao hata Mungu anaweza akawasamehe kwa namna hiyo, kwa sababu kuna kitu anahangaikia. Sasa wewe hujaolewa unahangaikia nini? Jipodoe rohoni uone. Siku hizi wanapenda hata walevi kule. Utasema nikitaka kuoa nazamia kwa walokole nitapata binti kule. Nini anapona kule wako wanaofanya hivyo vitu vya ajabu ajabu wapo huko. Lakini kwa nini anasema nazamia kwa walokole akapate binti kule? Anataka mcha Mungu, hata kama lenyewe sio licha Mungu. Mtulivu, asio na mambo mengi. Halo? Labda kuna mtu anatafutwa hapa, maana nimeacha somo, nimeingia sana huko. Haya. Kwa hiyo Esther, kwa sababu tumeingia kwa sababu ya Esther ambaye alifikiria amepata nafasi ya ikulu kwa ajili ya uzuri wake tu. Kumbe kulikuwa na mpango wa Mungu, lakini hakugundua huo mpango wa Mungu. Hili somo linatuonyesha mambo kama matatu. Kusudi la Esther kuwa malaika, malkia. Malaika hivyo vivyo. Wewe ukuambiwa malaika kipindi unataka kuolewa au? Anasema nakuona kama malaika. Basi ni malkia. Tuone katika mstari wa 14, turudie tena kusoma. 14, mstari wa 14, hiyo Mordekai, hiyo nani, Esther 4. Soma sasa.
Kwa maana ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe utaingia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu?
Kwa hiyo kusudi ilikuwa amewekwa pale kwa ajili ya wakati kama huu. Na Mordekai anamkumbusha hizo habari, na yeye anapata kupata ufunuo kwamba ni kweli. Na Mordekai kwa kuwa alikuwa katika maombi alipata huo ufunuo kwamba usihangaike, kuna mtu kwenye nyumba ya mfalme. Kwa sababu ukisoma habari zake Mordekai alianza kuvaa magunia na kujipata kama majivu. Hata anaenda ofisini kwa ikulu bado alikuwa amevaa magunia, mpaka wanampelekea habari Esther kwamba mjomba wako anachokifanya kule atafukuzwa kazi. Anaenda na magunia ya ofisini, eti yuko kwenye maombi, atafukuzwa. Sasa ana ikunyonge nyoni. Yaani kwake ananisababishia aibu. Najua nimepatia ikunyonga inyoni. Chukua mavazi haya mpelekeni akavae. Wakabeba akaenda kumpelekea, labda ameishiwa nguo ndio anavaa magunia. Anasema sitaki hizo nguo, mimi nina huzuni. Wayahudi wametangaziwa kuuawa wote, nitavaeje suti kuja ikulu? Wakaenda kutoa habari kwa Esther kwamba sio kwamba suti anazo nazo, ila ana jambo moyoni. Wayahudi wote wameandikiwa kuuawa. Hilo ndio anaomboleza mbele za Mungu. Ndipo tunasema hapa alipata ufunuo wa kumtumia Esther, lakini akiwa katika kuomba, ili kuona makusudi ya Esther kuwapo ikulu ni nini na ni mlango gani tutapata kutokea katika kutangaziwa kuuawa. Ndio akapata ufunuo kumwambia Esther, tumetangaziwa kuuawa.
Afanye kile linalowezekana. Sasa ukisoma pale mbele anasema afanye uwezekano aende ikulu akatutetee kwa mfalme, au aende kwenye jumba la mfalme akatutetee. Sasa Esther anaona hey, kwa desturi ya kifalme mpaka uitwe kwenda ikulu au nyumba ya ufalme ya kifalme. Ukienda hivi hivi unakufa, atakuua, labda tu upate kibali. Sasa nitajuaje kwamba nitapata kibali hata kama ni mume wangu? Tuma ujumbe. Sio rahisi kama unavyofikiri Mordekai kwamba niende kiolela holela. Sheria mpaka uitwe, nami na siku 30 sijaitwa. Nakaa hapa tu nyumbani, sijaitwa kwenda huko kwa mfalme. Sasa niende hivi hivi, nitapoteza kichwa, hata wataniua, ataniua. Mordekai ndio anampa tena ujumbe. Sasa wewe ujihurumie kufa ili Wayahudi wafe. Na kwambia Wayahudi hawatakufa, Mungu atatoa njia nyingine ya wokovu. Lakini wewe unaojihurumia, unaogopa kufa, utakufa wewe na nyumba yako ya baba yako. Usijidhanie kuwa kwa mfalme ndio maficho, utakufa, utakufa. Halo? Hilo ndio likamuingia Esther kwamba hey, hivi kweli. Sasa katika vipengele hivyo, kipengele cha tatu, cha pili kinasema kuto kuchukulia uzito mambo ya Mungu. Pale nilipokuwa naongea, anamwambia kwa Mordekai. Mordekai anamwambia tunakufa, tuendee ukatutetee kwa mfalme. Yeye anasema haiwezekani kuingia kwa mfalme bila kibali, na sijaitwa, bila kuitwa kule hutakiwi kuingia. Kwa hiyo anapewa habari za kuwao Wayahudi, yeye kwa sababu yuko kwa mfalme haoni uzito, anapuuza. Kama na mwingine alivyokuwa anasema katibu, baada ya yule mama kusema mimi nakuja kuahidi mwenyewe, sikuwepo na ahidi sadaka ya kujichoma, ya kujitoa. Hey, anataja mpaka una kweli kuna wacha Mungu duniani. Wakati mwingine hapo sasa, ningojee awamu nyingine, hii hiyo imeshapita. Lakini mtu mcha Mungu kuna kitu kina msukuma kujua kusudi, kwa nini yuko kanisa linafaidika nini kuwepo yeye humu ndani, na wewe kuwepo humu ndani unafaidika nini? Kuna badiliko gani unalipata? Sio katika desturi tu za kuja kusali. Kuna kitu unakipata. Kama ukipati, ukitafute, maana ndio kusudi la Mungu wewe uwepo hapa. Ukitende kazi alafu uone kuna faida ya wewe kuwepo hapa. Yaani wewe ndio unafaidika kuwepo hapa. Baada ya wewe kufaidika kuwa hapa, unaangalia mimi ni mchango upi naofanya kanisa lifaidike. Sio mchango wa kuchangia pesa, yani nasema kwa ujumla. Hello? Ni mchango upi mimi nikiwepo wengine wanafaidika, kanisa linajengwa. Nisipokuwepo mimi kuna kitu kinapungua. Hicho tafuta, usikae tu. Hello? Kuna siku nilikuwa nahubiri nikasema hatuji tu kufanya ibada na kuondoka. Kama ni ibada walikuwa wanafanya wa Agano la Kale. Walikuwa wanashinda siku nzima waangalie saa, nadhani hata saa hizi hazikuwepo ukutani za kuangalia saa ngapi. Manake ni kuanzia huo muda wa ibada mpaka kuna mambo mengi yanapita pale. Mbuzi. Ndio maana ikatokea na Yesu anakuja naona sasa ibada wamegeuza na kuwa na biashara humo kwa sababu ya yale yaliyokuwa yanafanyika katika ibada muda mrefu, kununua kuja na mbuzi na njiwa wa amani, unga sijui wa nini, mwembambamu nini, vitu vingi. Lakini Lakini vyote kwetu havipo. Mungu anatutaka nini? Wewe binafsi uwe kiungo, u kiungo katika sehemu ipi? Je, ukipotea au usipokuwepo kanisani watu wanastuka kama hatunaye fulani hapa? Halo. Wiki iliyopita nilifanya ibada fupi ya asubuhi ambayo sio kawaida. Nikawa na safari ya kwenda Sumbawanga. Sumbawanga ikanisababisha Jumatano sikuwepo ibadani. Na Ijumaa ndio nilikuja nikawepo. Alafu Jumapili nyingine tena iliyofuata nikawa nimeelekea Ilula, sikuwepo hapa. Nikapata habari za kuulizwa, sio kawaida, kwani uko wapi? Halo? Sio kawaida, mbona kwani uko wapi? Sio upo, sio upo. Hey, na Jumapili. Wengine tangia kuzaliwa hawajawahi kunikosa. Kila alipozaliwa, yani kuzaliwa wapi? Ulipoanza kusali hapa ndio kuzaliwa. Jumapili siwahi kukosekana. Na uzuri wa makambi huwa tunafanya makambi siku zingine, lakini Jumapili lazima uwe kanisani kwake. Na hiyo imenisaidia. Na tangu niwepo Frelimo siwahi kusali kanisa lingine zaidi ya kanisa hili. Yaani nienda kanisani, ukiona sipo labda nipo kihuduma. Yaani nimeenda kihuduma. Lakini sio nimepotea tu hivi hivi. Kwa hiyo sio kawaida. Kwa hiyo nikipotea, nisipoonekana kwenye kwaya nacheza na kule sijakaa, huyu mtu lazima kuna tatizo kubwa. Kwa sababu nini? Nina kamchango kanisani. Nisipoimba ibada ya kwanza nitaimba ibada ya pili. Kuna bwana mmoja alikuwa pale akasema, mimi huwa napenda wewe unavyocheza. Yaani nacheza kizezee. Yaani sikazani, sitoi jasho, nacheza kizezee. Kwa hiyo nikiwepo furaha yake. Ibada imetimilika. Nisipokuwepo ibada kwake mbaya. Sijawepo. Nilikuwa sehemu fulani nilikuwa napiga kinanda tena kwa kupinda pinda. Ukipiga yani naburudika. Wakati nipo kwenye mfumo wasiojua, lakini yeye analizika. Kwa sababu Bwana ameniweka pale. Kumbe kuna mimi naona nimepinda pinda, kumbe kuna mtu analizika. Nina faida kwa wengine. Haleluya. Hata nikiwepo hapa ninapohubiri, sasa mzee yule akiwa pale, yani mafundisho yake nabarikiwa. Mwingine anasema yani huwa siombei atokee, ananiudhi. Kwa hiyo na mimi kwake ni faida, nikitokea namuuzi. Kwa hiyo anatoka ananifikiria, inawezekana nampa mzigo wa kuniombea, nina faida. Halo. Kwa hiyo kusudi yako ni nini? Kuna mtu, siku moja mtu akawa anasema, kwa nini usiende kuchunga? Mbona unaonekana kama mchungaji? Anasema, mimi nimepewa kuchunga BGS. Ndio maana tangu nilipoingia BGS na nikawa mwenyekiti sijawahi kutoka nje na wachunga wa BGS. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa BGS. Kwa hiyo ukiniita mchungaji unasema vizuri. BGS oye. Hello. Nauliza BGS. Yaani huwa nakazana, nasimamia kweli kweli. Na lazima niwepo. Hata kama safari inaniangukia Jumanne ya kwenda Dar es Salaam na ailisha naenda usiku. Lazima niwepo. Ndio kusudi Mungu ameniweka pale. Halo? Sasa wewe umeweka sehemu gani? Wengine wako kwenye kwaya. Kwaya yenyewe ni kwa mbinde. Mpaka pili utakuwepo mpendwa kwenye leo tutakuwa, usikose Bwana, tuna jambo la nitajitahidi. Hajui. Sio utafutwe, uwepo.
Ukamilishe mpango. Nashangaa watu walikuwa wamekaa huku wanatuangalia tunahudumu. Inawezekana waliingia kimakosa. Maana walikuwa wakwetu, wangekuwa wakwetu wangekuwa kwetu. Sasa kwa sababu hawakuwa wakwetu hawapo. Anakaa. Sasa wewe kazi yako ni nini kanisani? Tukiita jamani wenye mapepo magaragara njoo kuombea, haji. Njoo tuimbe basi, haji. Tutakuwa na usafi kudeki, haji. Hey. Kwani una faida gani kwa wengine kanisani? Ukiwepo wengine wanafaidika nini? Kumbuka hiyo si dini. Hapa ni watumishi wa nani? Mungu. Kuna kitu unatumika. Kama uimbi kwaya, unafagia kule chooni ambako wengine hawapendi. Kama upo kule chooni, upo kwenye madarasa au unaokota makaratasi kule nje, wananufaika. Wakija wengine, jamani kanisa hili safi, hata karatasi nje haipo, hakuna kibunzi wala karatasi wala chochote, wamesifia. Lakini anayefanya hivi hatumjui ni nani. Ni Mungu amekuweka hapa. Wengine wanafaidika na kuwa mazingira mazuri, anafurahia. Kusudi lako ni lipi? Hello? Tukue na kuongezeka. Tulisoma hiyo kutokuchukulia uzito. Sasa ukisoma kuanzia mstari wa 10 na mstari wa 9 ambao hatujasoma kule juu mpaka wa 11, anaonyesha walivyokuwa wanavutana na nani, kati ya Mordekai na nani, na Esther, kufikia lengo, kumjulisha kwamba kusudi lako la kuwepo ni hili. Lakini sehemu ya tatu, kuchukua maamuzi mazito kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo hapo tunaona sasa kuchukua baada ya kufahamu kusudi. Esther amefahamishwa, ameamua kuchukua hatua kwa nguvu, maamuzi mazito, kama kuangamia nani? Angamie. Tusome katika mstari wa 16. Soma hiyo mstari wa 16.
Nasema hivi: uende ukawakusanya Wayahudi wote walioko hapa Shushani, mfunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Unaona, alipojua kusudi akalitumikia kwa nguvu. Anachukua maamuzi magumu. Sasa ombeni kwa ajili yangu, kwa sababu nipo tayari hata kwa kufa nitaingia, lakini siku tatu wakusanyeni Wayahudi wacha Mungu, Mungu atatusikia, na mimi na wajakazi wangu huku nitafanya vivyo hivyo, kisha baada ya siku tatu nitaingia. Kama ni kufa kwa ajili ya Wayahudi na nife, ili taifa la Mungu au watu wa Mungu wapaki salama. Nimeelewa kusudi. Kumbe ilikuwa sio urembo wangu kuingia hapa, ilikuwa kwa wakati kama huu niwe mlango wa kutokea jaribu kwa Wayahudi. Akachukua uamuzi, akaenda sawa sawa na Yesu anarudia katika Luka 9:23 mpaka 26, soma yote. Inawezekana aliangalia maamuzi ya Esther naye akakoleza hapa katika Luka 9:23 mpaka 26. Ndio Yesu ananukuu kipengele hiki, kila anayetaka kumfuata Yesu ajikane. Esther akajikana, akasema nipo tayari kama nakufa na nife kwa ajili ya nani? Ya Wayahudi, au kwa ajili ya taifa la Mungu, au kwa ajili ya Mungu, kama kutanigharimu kufa na nife. Lakini hebu tumtaarifu Mungu ya kwamba nina maamuzi magumu.
Anisaidie katika kuamua kwangu. Na yale maamuzi ya kutoka moyoni kabisa, mtu ameamua itakavyokuwa na iwe. Kama ni kufukuzwa umalikia sawa, kama nitauawa sitapata kibali vyovyote, imradi tu nimefikisha ujumbe wa kutokuuawa Wayahudi, kama nilivyogundua kusudi la Mungu kuniweka, yamkini ilikuwa ni hili, kuniweka katika jumba la mfalme ilikuwa ni hili, vyovyote. Basi Mordekai akaenda akawakusanya Wayahudi waliokaa Shushani, na yeye na wajakazi wake wakajifungia kule kwenye jumba lao la kifalme, wakaomba siku tatu, na siku ya tatu akatoka akaenda. Vyovyote, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi tena nyuma. Nimeamua kumfuata Yesu. Naenda kufa, lakini nimeamua kumfuata Yesu. Vyovyote itakavyokuwa, sitarudi. Maamuzi haya alifanya na Paulo tena. Akasema, kwa nini kunivunja moyo? Mimi nitakwenda, nipo tayari hata kwa kufa. Afu mwishoni kule anasema, mimi nilio mfungwa wa Kristo, nimefungwa kwa ajili ya kazi hii. Kwa hiyo sina cha kujiamulia. Chochote Bwana anachotaka kufanya nitafanya, hata kama ni kwa kufa. Je, tunaweza tukafikia uamuzi huo? Au tunaendelea kujihurumia? Pale anasema sasa ukijihurumia, hata ukitaka upate dunia yote itakufaidia nini? Ukapata dunia yote ni kweli kama ulivyotaka, lakini ukaangamia milele, maana kukaenda jehanamu, kuna faida gani? Ni heri uangamie kwa ajili yangu. Chochote kinachokusibu au kutana nacho kwa ajili ya mimi, upo tayari kufa, hutakufa, kwa sababu mimi ndio Bwana wako niliokuajiri, nitakutoa. Kwa sababu upo tayari kufa kwa ajili yangu, mimi nitafanya uwe hai kwa ajili yako. Haleluya! Hakuna kujihurumia, tufanye kama inavyotakiwa. Haleluya! Je, unaujua mpango wako wa Mungu juu yako? Au Mungu amekuokoa ili ufanye nini? Tafuta mpango wa Mungu kwako ni upi, alafu uutumie, uutumikie kwa nguvu. Jitoe, dhamiria. Kama mimi niliwaambia siku zile, kama kweli tunachojifunza na kukiamini kiko na lango lile lipo la kupita, na njia ya kweli inaonekana ni nyembamba. Maana anasema njia ya kupita kwenda katika mji ule ni mwembamba, ni nyembamba, tena sio nyembamba tu, afu imesongwa. Nyembamba imesongwa. Kwa hiyo kupita ni kwa kujibana. Lakini waendao upotevuni njia ni pana, na wanaoiona ni wengi, lakini iliyosonga wanaoiona ni kidogo. Ndio maana tunakumbushana mambo ya Yesu ni kujikana, ili ukujue kusudi na ulitumikie. Usiwe mshiriki au msharika, wengine wanasema mshirika wa, yani upo na kweli tunakuona, lakini ujue nini unafaidika wewe kuwepo hapa na wengine wanafaidikeje wewe kuwepo hapa. Kwa ujumla tunaposema kanisa maana ni wote wanajisikiaje ukipungua au watu usipokuwepo wewe una hesabu. Haleluya. Niliwaambia watu fulani, ukitaka ujulikane kanisani na watu wote wakufahamu, lazima uwe na kitu kinachokujulisha. Ukiwa unaingia na kukaa, hatutakujua. Na ukifa hatutajua kwamba umepungua ndani ya nyumba ya Mungu. Watazika huko, watasema mtu kuna mtu mmoja alikuwa anakapana haonekani.
Tunaenda kuuliza sasa, huyu mbona alikufaga miaka? Hey. Sasa hiyo sio nzuri. Ukimiss, usipoonekana watu waulizane, mbona hatumuoni? Watu wakupigie na simu kama nilivyoambia mimi mwenzenu napigiwa. Mbona sio kawaida kuadimika hivyo? Nini? Kwa sababu ni kiungo. Nipo. Kwanza hata nisipoonekana kwa nyie wengine, BGS lazima atahangaika. Mwenyekiti wetu hatujamuona. Mwenyekiti wetu hatujamuona. Huwa tunafurahi akiwepo, tunaona mambo yameisha. Kwa sababu mimi ni suluhisho kwao. Lakini sio kwa akili yangu. Sijisifu, ni kama naongea uwazimu, lakini ni vitu real. Mungu ameniweka katikati yao ili niwe suluhisho. Wakiniona hata wananichukia wananifurahia tu kwa kuwa nipo. Nisipokuwepo lazima waulizane. Hello? Na kanisa langu la mtaa najua wananiombea. Nisipoonekana, mzee wetu hatujamuona. Nini kimetokea? Nini? Ni suluhisho katikati yao. Mungu amewapa mimi chombo chao. Nao wanajivunia huyu ni mzee wetu. Kama nilivyotambulishwa siku moja na naona wale ni wanachuo. Wapo safi. Nakuja nakutana, unajua huwa watu wa maki sura. Sasa nikaona tabasamu na mimi nikaonyesha tabasamu. Najua vyovyote wananifahamu. Tukasalimiana, tukasalimiana na asifiwe, safi. Nikaongea kama nawafahamu. Lakini sura. Afu akaanza kutambulisha kwa wenzie. Huyu ni mzee wetu wa kanisa. Tunaye pale Frelimo. Tunampenda sana. Akasema, yani mjambo nyewe vijana wangu, karibu na nyewe mje kule. Na mimi sasa inabidi nitembee kama mzee wa kanisa. Hello. Tusimame. Basi kila mtu amshukuru Mungu kwa kadri alivyosikia, na kisha mchungaji atakuwa akitamka maneno juu yako. Twende mbele za Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, utupae mema na baraka. Asante kwa ajili ya asubuhi hii ambapo unatusaidia.